Kipindi hiki cha Ongea na PSPTB kinaletwa kwenu na Okadeco na Big Sign Production.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB? Ni siku nyingine tena Ongea na PSPTB ipo hewani kukuletea mambo ya ununuzi na ugavi. Kwa siku ya leo utajiuliza nipo na watu gani na tunazungumza mambo gani? Kabla sijaenda huko kukwambia kuna nini, kumbuka tu nipo hapa kwa udhamini wa Okadeco ambao nimekalia furniture zao ndo kama hizi zinavutia. Wale mnataka mambo ya garden, njoo Okadeco. Unataka furniture kwa ajili ya ofisini, kwa ajili ya nyumbani, Okadeco wapo kwa ajili yako. Wapo Jamana House, Pugu Road pamoja na Safina. Mnakaribishwa sana. Pamoja nao nipo na Big Sign Production, wanapatikana maeneo ya Bamaga TSN. Ukitaka kufanya branding ya gari yako, ukitaka kutoa stage banner, ukitaka kuprint t-shirt na vipeperushi aina zote, Big Sign Production ndo habari ya mjini. Production yao ndio ya nguvu. Langu jina Shamim Ali Mde. Tupate maneno matamu ya wadhamini wetu, nitarudi kukwambia leo nipo na nani. Karibu sana.
Big Signs ni mabingwa wa printing, signage, kutengeneza mabango ya biashara na vehicle branding. Big Signs wanapatikana Bamaga karibu na TSN Supermarket, New Bagamoyo Road. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785 585 853 au 0713 544 735. Email sales@bigsignproductiontz.com au tembelea website yetu www.bigsignsproductiontz.com.
Bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB inawatangazia kongamano la saba la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi litakalofanyika tarehe 12 hadi 14 Desemba 2016 katika ukumbi wa AICC Arusha. Mada ni utawala bora katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Kudhamini kongamano hili piga simu namba 0754 468585 au 0784 332749.
Kongamano hili linaletwa kwenu kwa udhamini wa taasisi ya uongozi Tanzania Breweries, Satguru Travels na TRA.
Asante sana, hao ndo wadhamini wa kipindi hiki Big Sign Production pamoja na Okadeco. Kwa siku ya leo nipo na mkurugenzi wa maendeleo ya wanataaluma kutoka PSPTB, si mwingine ni Ally Songoro. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa siku ya leo watazamaji wanataka kusikia mengi kutoka kwako. Mtazamaji wa Ongea na PSPTB leo atazungumzia mafunzo endelevu katika ufanisi katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku. Watazamaji wanataka kujua kwanza, unapozungumzia mafunzo endelevu unakuwa unamaanisha nini?
Ndugu mtangazaji, tunapoongelea mafunzo endelevu, maana yake tunaongea mafunzo yale ambayo mtu anapata hasa akiwa kazini. Baada ya kumaliza masomo yake haya ya kawaida, amepata degree, amepata diploma, amepata hata hizi professional qualification, akiwa kazini kwa sababu mambo yanabadilika, yale mambo ambayo tunasoma mara nyingi vyuoni yanakuwa na theory nyingi, kwa hiyo yani nadharia. Kwa hiyo akija kazini kuna vitu vingine ambavyo vinakuwepo, lazima sehemu aweze kujifunza ili iweze kumsaidia katika kuboresha utendaji wake wa kazi.
Na mafunzo mnakuwa ni mafunzo ya aina ngapi?
Tunakuwa na mafunzo ya aina mbalimbali kutegemeana na mahitaji ya soko lilopo, kwa sababu kama tulivyosema mambo yanabadilika. Wakati mwingine unakuta sheria zimebadilika za manunuzi. Kama hivi juzi sheria ilibadilika, walifanyia amendment. Kwa hiyo watu wanatakiwa waelewe yale mambo, lakini pia soko, biashara au mazingira ya biashara kama kawaida yanabadilika kila wakati kila wakati. Kwa hiyo mwanataaluma lazima afike sehemu aweze kujifunza hayo mambo, na nani anamfundisha? Of course kuna watu ambao wamebobea katika yale masuala, lakini pia katika mafunzo yetu haya huwa tunawaita, tunatafuta mtaalamu anawafundisha, lakini vile vile Tunafundisha kwa njia za tunaita cases, sio nadharia. Tunaleta kitu halisi kwamba kitu fulani kilitokea hivi na hivi. Kwa hiyo pale tuna wakiongozwa na yule mtoa mada mwenyewe, wanajaribu kuangalia hiki kitu kilimetokea katika ofisi yako, wewe kama mtaalam pale unafanyaje na unaishaurije management. Kwa hiyo unakuta kwamba haya mambo unakuta anapata uzoefu wa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ndio tunaita kujiongeza kwa lugha ya mjini, tunaita kujiongeza.
Na kuna faida gani katika hayo mafunzo mnayoyatoa?
Labda nimalizie aina ya mafunzo uliyotuambia kwa upande wetu, ingawa sasa mafunzo endelevu anaweza katoa yeyote ambaye amequalify katika ile area. Sisi tuna workshop ambayo tunatengeneza kila mwezi mara moja. Tumetengeneza programu ya mwaka mzima na iko kwenye website yetu, ukienda PSPTB utayapata. Kwa hiyo wewe unachagua kutokana na hitaji la taasisi yako, na kama wewe ni mwajiri basi walete watu wako wajifunze katika maeneo yale, watapata faida na watakufanyia kazi nzuri.
Na mafunzo hayo mnazunguka mikoa mbalimbali au mnafanyia Dar es Salaam?
Tunazunguka mikoa mbalimbali, tunazunguka mikoa mbalimbali. Aina nyingine ya mafunzo tunaita mafunzo mahususi kwa ajili ya taasisi, mafunzo maalum kwa ajili ya taasisi, kwa sababu kila taasisi ina changamoto zake. Ukienda mfano TBL ni tofauti kabisa na ukienda labda TTCL, ukienda TANESCO, yani changamoto zao za manunuzi au ugavi zinaweza kuwa ziko tofauti. Kwa hiyo wanaweza wakafika sehemu wakatuambia, wakatuita sisi, tukija pale tukileta wataalamu wetu wanakuja na maswali fulani, wanauliza, wanakuja kuangalia, je, utaratibu wenu ukoje, mnapokeaje, nani anatoa labda maamuzi katika kitu fulani. Kwa hiyo tunaangalia zile changamoto alafu tunaenda kuzitengenezea majibu.
Unakuwa kuna malipo kidogo ambayo yanafanyika.
Of course, kwa sababu yale mambo yote ukiyafanya hivyo, hawa watu wetu ambao wanakuja tunawalipa, lakini sio malipo makubwa. Nia yetu sio kufanya biashara, ila ni kujenga uwezo kwa taasisi, kujenga uwezo na kwa wataalamu wetu ili waweze kufanya vizuri, kwa sababu hiyo ni sehemu ya maadili. Kama wewe huna ujuzi wa kutosha, huna umahiri wa kutosha, maanake wewe huwezi kufanya vizuri, na usipofanya vizuri umekiuka maadili ya taaluma.
Sasa turudi kwenye ile swali langu la msingi, nataka kujua faida za hayo mafunzo mnayoyatoa.
Faida ya mafunzo kama ambavyo nimesema, kuna samani niruhusu ni mkoti nabii moja hivi alisema, mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Kwa hiyo pale ambapo mtu hajui kitu hayuko huru, manake atakosea kufanya, manake upepo wote utakuwa kuja utampeleka, kwa sababu mambo ya manunuzi yana watu wengi wanakodolea macho pale. Kwa hiyo watu wanaweza wakaja wakakubanabana wakaleta pressure, lakini kama wewe umesoma vizuri, umehudhuria mafunzo ya kutosha, unajua namna ya kuweka mambo sawa na utaweza kuwashauri management. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba mtu anaongeza ujuzi wake alionao na kupanua ule ujuzi uliopo. Kitu cha pili cha mafunzo hayo endelevu, huyu mtu atakwenda na wakati. Hebu fikiria ndugu mtangazaji, mtu aliyemaliza degree miaka 5 iliyopita, eh? Mambo mangapi katikati yamepita? Yeye anajifungia tu katika kile chumba tu chenye kuta nne, anafanya maquotation, anafanya hiki na hiki, lakini huku nje vitu vingi vimebadilika.
Badilika.
Kwa hiyo hiyo hawezi kumshauri vizuri mwajiri na hawezi kufanya kazi nzuri. Utakuta anaweza akakosea, akaleta vitu ambavyo ni inferior. Faida nyingine ya haya mafunzo endelevu pia yanajenga confidence kama nilivyosema. Wakati mwingine kitu kinakuja lakini kumbe jibu lake ni dogo sana. Kwa hiyo inajenga confidence. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa wale watu ambao hawahudhurii mafunzo, ile confidence yao sio kubwa sana. Yaani unaweza kababaishwa na kitu kidogo tu, ukiulizwa swali la kwanza la pili huwezi. Kwa hiyo au tatizo likija katika organization, yeye ambaye ni mtu wa manunuzi anatakiwa aisaidie, aishauri serikali au shauri taasisi yake, unaweza kununua kitu gani kikamaliza hili tatizo? Hawezi kujua sana, kwa sababu sio mtu ambaye ana umahiri wa kutosha.
Na watu ambao hawashiriki mafunzo labda kuna madhara gani kwao?
Sasa madhara ni makubwa, mengi tu makubwa. Kama nilivyosema, mtu yupo amekaa pale, haendi kwenye mafunzo. Sasa mambo mapya yanapotokea, tayari huyu mtu anakuwa haelewi.
Haelewi vizuri, maana anaweza kuwa anaelewa juu juu, lakini haelewi vizuri. Na kama hujaelewa vizuri huwezi kufanya vizuri. Kama hivi tunasema sheria zinabadilika, taratibu zinabadilika, kuna miongozo mbalimbali, mambo mengi duniani yanabadilika, kwa sababu procurement ni area mojawapo ambayo ina riski kubwa. Sasa risk sijui nitahitaji Kiswahili, lakini ina riski kubwa. Wewe kama mtu wa manunuzi ndio umesimama pale ili kuhakikisha kwamba unaisaidia taasisi kutoa majibu. Sasa hivi kuna vita zinatokea katika dunia maeneo mbalimbali. Unajua kwenye tunaita supply chain, lazima wewe kama mtu wa manunuzi uweze kumwangalia hata yule mkanda, yani supplier wa supplier wako, yani yule mtu ambaye anakuletea unaangalia yeye anapata wapi na huko kukoje. Unaweza kuwa umepanga mipango yenu mizuri, lakini kwa sababu wewe ujiendelezi, umekaa tu hujui mambo yanaendaje, kumbe huyo mtu analeta vitu vyake toka nchi ambaye tayari kunaonekana kuna vuguvugu la vita. Kwa hiyo ina maana vile vitu huyo mtu hatapata, hawezi kukuletea vitu vile. Kwa hiyo ukiwa umesoma vizuri na umeweza kuwa na mafunzo endelevu, utaanza kuona kwamba miaka mitatu minne ijayo sisi tunataka kufanya hii kitu, lakini nchi ile ndio mtu anachukua vile vitu, utaanza kuona kwamba ufanye nini.
Na kuna ile swala zima la hizi CPD workshop, huwa mwangalia labda ni masaa mangapi natakiwa afikishe, asipofikisha inakuwaje?
Labda kabla sijajibu nani ndugu mtangazaji, nitakwambia madhara ya mtu kitu kingine ambacho watu wasioenda kwenye haya mafunzo kinaweza kuwapata. Angalia, nimeangalia zile kesi ambazo zinapelekwa PPAA, eh? Ile PPAA ambayo wanashughulikia malalamiko ya wazabuni nyingi kabisa, unakuta kwamba either kwenye ile tender document kuna vitu wamekosea, au wameweka vigezo vyenye upendeleo, au wameweka vitu vimekinzana. Katika sehemu nyingine wanasema hiki kinatakiwa, sehemu nyingine wanasema hakitakiwi. Kwa hiyo unakuta kwamba yule mkanda au supplier anapoleta tenda yake unakuta wanamtoa. Baada ya kufanya hivyo watu wanaenda kushtaki. Kwa hiyo wanapoenda kushtaki, maanake unaweza ukaleta litigation katika organization, inachelewesha muda wa mchakato wa manunuzi. Vile vile ni gharama, wakati mwingine mkishindwa inabidi mlipe. Afu wewe pia unapunguza heshima ya taasisi yako, unapunguza heshima ya taasisi yako. Kwa hiyo ni vizuri waajiri pia waruhusu watu waje, kwa sababu pale ni kama umewekeza, kwa sababu anaposhindwa kufanya vibaya alafu unapata hasara, lakini wewe ulizuia kile kihela kidogo ambacho ungemsponsor kaenda kule, inakuwa ni shida. Eneo lingine, hizi audit query ambazo zinakuja, mapungufu, wengine wanapata mpaka hati chafu, mara nyingi ni maeneo ya manunuzi. Of course hela kubwa ambayo kama ambavyo tunajua asilimia karibu 70 mpaka 80 kule ya matumizi ya hasa serikalini yanaenda kwenye manunuzi. Kwa hiyo kwenye manunuzi pakikaa vizuri panakuwa salama. Hata hizi kupata hizi audit query ambazo hazina sababu hatuwezi kusema zinaondoka kabisa, lakini kuna mambo yatakaa vizuri. Kwa hiyo hawa watu hizo ndo hasara ambazo watapata. Labda hilo lilosema la
Kabla hujajibu la CPD, twende mapumziko mafupi, tutarudi tena. Mtazamaji, tupate maneno mazuri tena wadhamini wetu, tutarudi kuendelea azungumzie swala zima la CPD.
Bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi PSPTB inawatangazia kongamano la saba la mwaka la wataalamu wa ununuzi na ugavi litakalofanyika tarehe 12 hadi 14 Desemba 2016 katika ukumbi wa AICC Arusha. Mada ni utawala bora katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Kudhamini kongamano hili piga simu namba 0754 468585 au 0784 332749.
Kongamano hili linaletwa kwenu kwa udhamini wa Taasisi ya Uongozi Tanzania Breweries, Satguru Travels na TRA.
Asante wadhamini wetu. Mtazamaji Ongea na PSPTB, bado tupo na mkurugenzi wa maendeleo ya taaluma kutoka PSPTB Bwana Ally Songoro. Ally Songoro, elezea Watanzania swala zima la CPD inakuwaje, mtu ambaye haja atende au mafunzo yenu hajafikia yale masaa inakuwaje kwa bodi yenu?
Yeah, asante ndugu mtangazaji. Hizi CPD ni kifupi cha continuous Professional development, ambaye Kiswahili chake ni mafunzo endelevu ya mwanataaluma.
Okay.
Kwa sisi upande wetu, kwa upande wa watu wa procurement na watu wa manunuzi na ugavi, tumetengeneza policy ambayo inatuongoza. Mfano, mwanataaluma anatakiwa ahudhurie mafunzo masaa 40 kwa mwaka, sio chini ya masaa 40 kwa mwaka. Kwa sababu gani? Hili ni kwamba ni mojawapo ya kigezo cha ethics, kigezo cha maadili, kwa sababu area mojawapo ya maadili tunaita ni competence and the due care. Yaani mtaalamu huyo lazima awe na umahiri wa kutosha ili aweze kutoa huduma sawa sawa kwa mwajiri. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaamini kabisa yale masaa 40 akiweza kufikia, anaweza kuwa amepata kitu ambaye kitasaidia katika taaluma. Kwa hiyo asipofikisha yale masaa 40 kuna adhabu mbalimbali. Tena wanataaluma labda wanisikilize sasa hivi ndio tunaanza kuichukulia seriously. Wakati mwingine unaweza usisajiliwe katika ngazi fulani kwa sababu haujahudhuria yale mafunzo. Kwa hiyo masaa 40, asipofikisha masaa 40 kuna adhabu mbalimbali. Akienda miaka miwili mfululizo hajahudhuria, anaweza akafutiwa usajili wake. Na akifutiwa usajili wake, sisi tunamwandikia tu barua mwajiri wake kwamba huyo mtu bwana hatakiwi tena aendelee kufanya kazi katika area ya manunuzi au ugavi, kwa sababu ndio sheria inasema kwamba mtu lazima asajiliwe. Ukipoteza sifa za usajili, basi maanake umepoteza na sifa za kufanya kazi katika ile.
Na Bwana Songoro, hayo masaa 40 anayapataje? Ukishiriki katika workshop moja ni masaa mangapi?
Sasa sisi tulivyoweka, mfano huwa tunatoa semina kwa sasa hivi nyingi kwa siku tatu. Kwa siku tatu ni zile CPD hours 15. Maanake kwa siku ni CPD 5 kwa masaa 8. Tunachukulia masaa 8. Kama ameenda mafunzo ya siku 5, basi utafanya 5 mara 5 unapata 25. Lakini sio hivi ndugu mtangazaji peke yake. Tunaamini kwamba mtu akileta ushahidi kwamba ameweza kusoma, akaandika pepa yake ikawa published kwenye journal ambayo inajulikana kimataifa au journal yetu pale, pia tuna kitu fulani tunampa CPD hours pia. Na hizi CPD hours policy watu wanaweza kuzi access kutoka kwenye website ya board. Kwa hiyo tunafanya hivyo sio kwa sababu gani, sio kwa sababu tunawasumbua watu kama nilivyosema, ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya vizuri, kwa sababu haina maana uko pale una degree yako na masters yako, alafu unashindwa tu kufanya kazi ndogo ndogo, unaletea shida taasisi, unaletea hasara. Kwa hiyo mafunzo haya ni mazuri na tumeweka hiyo kama control ili kuhakikisha kwamba watu wanafanya vizuri.
Hivi nikikuuliza Bwana Songoro, mpaka mtu aitwe mkuu wa kitengo cha manunuzi au HPMU anatakiwa awe ana level gani katika usajili wenu?
Kwa utaratibu wetu, kutokana na ile registration guideline pamoja na ile CPD policy, mkuu wa kitengo ambaye anaitwa Head of Procurement Management Unit, kwa kifupi HPMU, wanatakiwa aidha mtu ambaye amesajiliwa kwenye level ya authorized category au approved category. Authorized category ni ile level ya juu kabisa. Kuna ya fellow ile ambaye haihusiani sana na kazi, lakini ni kama ceremonial, lakini hizi AU ndio ya juu kabisa katika ajira. Kwa hiyo huyu mtu anatakiwa kwa mujibu pia wa waraka wa serikali namba 3, waraka wa utumishi namba 3 wa maendeleo ya wataalamu watumishi walioko chini ya Wizara ya Fedha. Nikisema chini ya Wizara ya Fedha haina maana wafanyakazi wanaofanya Wizara ya Fedha.
Ni taasisi
Ni taaluma ambazo zinalelewa chini ya Wizara ya Fedha, ambaye ni watu wa uhasibu, watu wa procurement, watu wa ugavi, watu wa mipango na kadhalika. Kwa hiyo ule waraka unasema kwamba ili uwe principal procurement officer au uwe principal supplies officer, lazima uwe na degree ya uzamili katika masomo ya biashara na vile vile uwe na CPSP. CPSP Inatolewa na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Kirefu chake ni Certified Procurement and Supplies Professional. Ni ya juu kabisa, ni degree ya taaluma ya juu kabisa tunaitoa katika taaluma yetu ya manunuzi. Pia unatakiwa usajiliwe katika level ya authorized category, ndio una qualify kwa HPMU au ile ya chini yake kidogo, kwa sababu yenyewe naye lazima uwe na CPSP na usajiliwe katika approved category. Kwa hiyo hizo ndio level mbili ambaye tunazipendekeza sisi. Kwa hiyo yule mtu yuko kwenye strategic level at least. Naposema strategic level, yani ni utawala katika mikakati ya juu. Anaweza akatengeneza strategic plan, anaweza akatengeneza procurement plan, kwa sababu planning ni managerial function ya juu. Kwa hiyo huwezi kumweka mtu, unakuta mtu ni technician alafu anakuwa HPMU. Atafanya nini? Atakuwa tu ana rekodi na hivi hawezi kusaidia chochote.
Lakini kuna tetesi mitaani, watu wanalalamika kwamba kuna watu ambao ni HPMU lakini elimu zao hazijakidhi vigezo vya bodi. Sasa watu kama hao nyinyi mnawazungumziaje kabla mjaenda kufanya zile inspection zenu?
Kwa kweli tunawataka waajiri waweze kuhakikisha kwamba wana watu ambao wamehitimu sawasawa na wamesajiliwa na bodi kama sheria nasema. Kwa kama mtu ikitokea ana mtu ana elimu ya chini, kwa kweli kwanza italeta madhara kwake. Tuache mambo ya sheria kwanza. Wewe na mtu tu ana certificate au ana diploma tu ya kawaida ni HPMU, anashughulika na manunuzi makubwa, kutengeneza mikataba, kusimamia mambo ya evaluation, kufanya hivi na hivi na hivi, atakuja kuleta madhara makubwa. Lakini ndio maana sheria ikasema kwamba lazima mtu awe na vigezo sahihi ili aweze kushika kazi sahihi. Na yenyewe ile kimaadili, hata huyu mtaalamu mwenyewe anayekubali kupewa kazi kubwa kuliko elimu yake ni makosa. Ni makosa kwa sababu unakubalije kupata elimu kubwa, kupata cheo kubwa kuliko elimu yako? Afu lingine, ndugu mtangazaji, wewe mwajiri ambaye umemweka mtu ambaye ana elimu ndogo kwenye kazi kubwa, siku akiharibu, hata ukija kumshtaki sisi au taasisi zingine watamshughulikia tu kwa level yake, lakini watamwambia wewe ulimpaje hii kazi kubwa? Haiwezi, kwa sababu hajasomea hiyo kazi. Sasa na daktari ambaye yuko chini kabisa afu kampelekea akafanyia operation watu. Sasa hata wewe mteja mwenyewe utakubali ufanyie operation? Haiwezekani.
Sasa watu wanalalamika mitaani kwamba PSPTB mara nyingi mnafanyia inspection katika taasisi za serikali, lakini kuna taasisi binafsi ambapo kuna mambo yanayofanyika ambapo kwa mazingira ya professional kama yanaikandamiza au yanaua professional. Kwa hiyo mnazungumziaje taasisi binafsi pia hamtembelei kwenda kuangalia ukiukaji wa maadili katika professionalism?
Sio kweli ndugu mtangazaji, kwa sababu tunaenda sio siku nyingi sana. Mi mwenyewe personal nadhani watanisikia, nilikuwa Mbeya Cement, kulikuwa na issue kubwa zinatokota pale, tukaenda tukaweza kuongea na wale watu, tukaangalia matatizo ni nini, tukayaweka sawa na kwa hiyo tunaenda na hata kwenye hizi inspections zetu tunakoenda tunachanganya, tunaenda taasisi za watu binafsi, tunaenda na za serikali. Mwanza wanaweza kuwa mashahidi, Mbeya wanaweza kuwa mashahidi, tumeenda wale wa Tanga tumeenda. Kwa hiyo wanaweza kuwa mashahidi. Tunaenda na tunapata ushirikiano mzuri, lakini bado hatujafikia kila sehemu. Ndio maana vipindi kama hivi pia tunawaambia waajiri kuna sheria ambayo inasema kwamba katika nchi hii mtu ambaye hajasajiliwa na bodi ya wataalamu na ununuzi haruhusiwi kufanya kazi ya ugavi wala kazi za manunuzi. Maana yake ni nini? Watu wakifanya, wakisajiliwa, tutawafuatilia. Wewe mwajiri tutakusaidia. Akikiuka maadili, kuna makosa mengine sio kosa la kinidhamu la kumfukuza kazi, lakini ni kosa la kimaadili. Sisi tutamshughulikia, kwa tutakusaidia. Na pia kuna vitu mbalimbali tunafanya kama makongamano haya, tuna take trouble kutoa watu hata mpaka nje ya nchi ili waje hapa waje wafundishe. Kwa kuna vitu wewe kama mwajiri unapata relief ukiwa na mtu ambaye anaweza kadhibitiwa sehemu, hawezi kuchezea sana.
Na nazungumziaje kwa wanafunzi au wanavyuo ambao wanaanza wanasoma mambo ya procurement and supply, wengine wanasoma supply chain, Wanataka kuelewa bodi yenu, wakitaka kusajiliwa inakuwaje, au na pia mnatembelea vyuo mbalimbali kuwapa elimu kuhusiana na umuhimu wa kusajiliwa na bodi pale ambapo wanamaliza vyuo vikuu?
Na ndugu mtangazaji, kwa sababu hawa wanaosoma wanategemewa kuwa ndio wataalamu ambao watakuja kukalia hivi vyeo na ndio watakuja kufanya manunuzi katika nchi hii. Kwa hiyo tunazunguka katika vyuo mbalimbali. Mwaka huu uliopita tumekuwa tukizunguka, tumeenda TIA, tumeenda St. Augustine, tumeenda CBE, tumeenda sehemu nyingi nyingi tu. Tunaongea na hawa vijana kwanza, tunawaambia kwamba hii professional mlioamua kuifuata mambo yake ni kama haya ya kutaka kutasajiliwa, na kwa nini usajiliwe? Wakati mwingine nilienda sehemu wakawa wananiambia, sisi tumemaliza degree yetu vizuri, kwa nini unatusumbua tena tuje tusajiliwe tufanye nini? Lakini hapana, tukawa tunawaeleza hivi, wewe ngoja, yani tusipokusajili wewe, yani ina maana kila mtu sasa atafanya kazi ya procurement. Sasa watapata hiyo kazi wapi? Ambayo umechukua miaka 3 umesoma na uko mahiri. Kwa hiyo tunaposajili tunataka mtu tu, serikali inataka mtu tu ambaye amesomea yale mambo aweze kufanya ile kazi ili kuleta faida katika nchi. Kwa hiyo tunawafundisha yale, lakini pia tunawafundisha maadili, kwa sababu wengine wanajua kwamba ukitoka kwenye kozi ya procurement ukipata hiyo hela ni kupiga tu. Haiwezekani, huwezi kupiga tu, utapigwa mwenyewe.
Bwana Songoro, hivi karibuni mnakuwa na kongamano la wataalamu wa ununuzi na ugavi ambalo mtafanya tarehe 12 mpaka 14 AICC Arusha. Sijui mmejipangaje katika kongamano hilo na mada gani ambayo mnaenda kuzungumzia huko?
Ya, ndugu mtangazaji, ni kweli tutakuwa na kongamano la wanataaluma, na kwa kawaida huwa tunafanya kila mwaka, tunafanya kongamano la wanataaluma wote nchini. Wanakuja, wanakaa pamoja. Tutakuwa na wanataaluma wengine waliobobea zaidi kwenye maeneo mbalimbali, watatoa mada. Na mada ya mwaka huu, theme ya mwaka huu inasema kwamba utawala bora katika taaluma ya manunuzi na ugavi. Kwa hiyo kuna topic mbalimbali ambazo zitazungumzwa. Pia katika kongamano hili wanataaluma hawa wanapata nafasi nzuri, kama nilivyosema, kunakuwa na vipindi vya discussion. Ikishatolewa mada, zinatolewa na changamoto katika taaluma ya ununuzi na ugavi, utawala bora, wanaanza kuona kwamba tufanye nini, sehemu fulani labda ilitokea hivi, nini ilifanyika. Baada ya pale ya majadiliano, baadaye wanatoa azimio, wanatoa maazimio, mengine yanaenda serikali kuu, mengine yanaenda kwa taasisi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunasaidia nchi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wanataaluma. Pia ninawaomba waajiri, hebu waruhusu watu wao waje. Hebu fikiria wewe, mtu amefanya kazi mwaka mzima unaye pale. Hebu mruhusu tu hizi siku 3 aje pale ajumuike na wenzake ili aweze kupata hata mambo yanaendaje katika taaluma, hasa katika utawala bora. Na ukiangalia ndugu mtangazaji, emphasis kubwa ya serikali ya awamu ya 5 ni utawala bora, ni uwajibikaji. Utawala bora element mojawapo ni uwajibikaji. Kila mtu lazima awajibike katika area yake.
Na wale ambao wameshindwa kuattend zile workshop za kila mwezi, anapokuwa amekuja kwenye hizi siku 3, masaa yake ni tofauti na yale ya workshop za kawaida?
Masaa yake, ndugu mtangazaji, kwa sababu hii ni event kubwa, ina mada nyingi. Kwa sababu kwenye CPD tutakuwa na mada moja tunaimega mega, lakini hii inakuwa na mada nyingi, kunakuwa na watu mbalimbali wanatoa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kuna vitu vingi zaidi unapata. Kwa hiyo tunatoa CPD hours nyingi zaidi kuliko hizi za CPD workshop za kawaida.
Najua watazamaji waongea na PSPTB wanatamani nao kushiriki. Najua utakuwa kuna kiwango fulani mmekipanga kwa ajili ya ushiriki. Unaweza kuwasaidia wale ambao wanashindwa kuingia labda kwenye website zenu, ukawagusia tu wakitaka kushiriki, labda kuna kiasi gani anaweza kutoa ili aweze kuwa mmojawapo katika hilo kongamano lenu.
Asante ndugu mtangazaji. Kiasi ambacho tumeweka ambacho kitasaidia kwenye chakula cha mchana na chai na pamoja na kugawa material zile za mada ni shilingi 500,000. Lakini 500,000 hii za Kitanzania Ni kwa mtu ambaye amesajiliwa mwanachama. Asiye mwanachama atatakiwa atoe 650,000, hata kama unafanya manunuzi lakini wewe Kwa sababu wewe ni mtuhumiwa.
hujasajiliwa. Kwa hiyo ndio faida ya wale waliosajiliwa kwamba wanapunguziwa kidogo.
Tunakukaribisha, ingawa unaweza kuwa ni mtuhumiwa wetu, lakini tunakukaribisha. Pia tutakuwa na form pale za kujisajili kwa sababu ofisi itakuwa pale. Kwa hiyo ukija ukajaza form tunakusajili. Tunakusajili hapo hapo. Kwa hiyo njoo.
Na kwa wale wanafunzi ambao wanataka na wao kushiriki, mmewafikiriaje?
Wanafunzi wenyewe kama mwanafunzi yupo anataka kushiriki ni shilingi 300,000. Kwa hiyo wenyewe tunawapunguzia tu, ni shilingi 300,000.
Naona suala la muda la tupa mkono. Wito wako kwa Watanzania kwa ujumla na watazamaji wa Ongea na PSPTB?
Wito wangu kwa wanataaluma wajiongeze, wahakikishe kwamba wanafanya kila wezavyo waje kwenye mafunzo endelevu. Ndio watakuwa, tunasema kwamba kitu kinakuwa outdated. Sasa utakuwa outdated ukaa pale. Pia waajiri tunaomba mwaruhusu, mwadhamini watu wenu waje kwenye mafunzo ili waweze kupata kitu ambacho kitakusaidia. Hiyo ni investment. Unaweza ukaona kama unatupa, lakini ni investment. Vile vile waajiri kama ambavyo nasema tuna segment ya kufundisha ambayo tunaita in-house training. Wewe unaweza ukaweka wanataaluma wako pamoja au mkashirikiana na taasisi ambayo iko karibu, mnatafuta ukumbi wenyewe, sisi tunawaletea mwanataaluma anafundisha pale. Hutatoa per diem za kuwasafirisha watu, hutashughulika na nini. Kwa hiyo utakuta kwamba gharama ndogo amefundisha watu wengi. Area nyingine ambayo natoa pia wito kwa halmashauri, serikali za mitaa, kuna waheshimiwa madiwani, kuna waheshimiwa wakuu wa idara mbalimbali wanahusika kwenye manunuzi, kwa sababu manunuzi yale anasema kuna wakati baada ya kumaliza mchakato wa kuchambua tenda inapelekwa kwa madiwani. Sasa wakati mwingine kuna vitu vinaweza kuwa pengine hawavielewi vizuri, kwa kuta kwamba hawawezi kuhoji vizuri yale manunuzi, na pengine wakakwamisha tu bila kujua kwamba pengine. Kwa hiyo tunaweza tukaja pale tukawafundisha waheshimiwa madiwani, tukawafundisha na wale watendaji, na mambo yakaenda sawa sawa.
Nashukuru sana Bwana Songoro. Bwana Songoro, siku hizi ukija kwenye kipindi chetu cha Ongea na PSPTB huondoki bila zawadi. Hii ndio zawadi kutoka kwa Ongea na PSPTB.
Asante, asante sana.
Tunakukaribisha sana katika kipindi chetu. Ukiwa ofisini kwako tumia kikombe chetu upate kutukumbuka.
Asante sana.
Hadi kufikia hapa sina la ziada. Langu jina Shamim Ali Mde. Na kusihi uendelee kuangalia vipindi vyetu vya Ongea na PSPTB kila siku muda na wakati kama huu. Kumbuka tu niko kwa udhamini mkubwa wa Okadeco pamoja na Big Sign Production walioko maeneo ya TSN Bamaga. Nawapenda na wajali sana, kwambia kwa heri.